Mwaka 2026 ni mwaka wa kuchukua hatua. 26 mwaka ni mwaka wa kuchukua jamani, wa kuchukua hatua. Hilo ndio somo ambalo tumekuwa nalo na tumeangalia utangulizi wa kitabu hiki cha Ufalme. Tumeona muda utoshi kurudia, lakini baada ya hapo tukaenda kuangalia pia jambo la kwanza tukaona huwezi kuchukua hatua kabla hujachukua hatua. Jambo la kwanza, angalia, tambua tatizo ama kikwazo katika maisha yako. Usianze jambo, usianze biashara, usianze mahusiano na kadhalika. Tambua, fanya utafiti kwanza, elewa tatizo ni nini. Hiyo tuliweza kuona. Tukaingia jambo la pili, tukaona pia ya kwamba kuchukua hatua kunahitaji imani kubwa sana katika maisha yako. Unapotaka kuchukua hatua, umeshagundua tatizo, umeshajua shida, umeshajua kikwazo, umeshajua kufaulu kwako, umejua ubora ulionao, umejua udhaifu ulionao. Jambo la pili linalofuata ili uweze kuchukua hatua, jambo la pili ni unahitaji kuwa na imani kubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Unahitaji kuwa na imani kubwa. Kuna mambo mtu wa Mungu kwa macho yanatisha, kwa macho yanaogopesha, lakini imani kubwa inakupa kushinda. Imani kubwa inakupatia matokeo. Imani kubwa inakupatia kumiliki na kutawala. Imani kubwa inakufanya uweze kuwa mtu wa tofauti sana. Usio mtu wa kupanga, unaishia hapo hapo. Usio mtu wa kueleza mwaka huu nataka niende kule mikoani na mpango wa kulima heka 100. Usikae na kulima heka 100 kwenye kinywa chako, chukua hatua.